Tumeumbwa tofauti sana, na utofauti huo ndio unaotufanya sisi tuishi kwa kutegemeana, kwa kusaidiana, ili mwisho wa siku wote tufanikiwe. Nakumbuka siku ambapo mimi na rafiki zangu watatu, tukiwa jumla ya watu wanne, tulipoenda msituni kutembea tukapotea. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya ajabu sana, kwa sababu baada ya kupotea, mimi pamoja na wenzangu, kila mtu akawa anatafakari nini tufanye katika kupotea kule katika msitu mnene, hatujui wapi kuelekea. Rafiki yangu wa kwanza akasema mimi nitaenda kulia, na kweli akaelekea kulia. Wa pili akasema mimi nitaenda kushoto, labda huko nitapata njia ya kunirudisha nyumbani. Rafiki yangu wa tatu akasema mimi nitasonga mbele kwa sababu ninadhani tupo katika njia sahihi na huku mbele ninapoenda lazima nitafika nyumbani. Mimi nilikuwa nimebaki pale nikitaharuki, nikitahamaki, sijui wapi pa kuelekea. Lakini wazo likaja, likaniambia labda nipande juu ya mti mrefu sana, nikiwa kule juu ya mti huenda nikaangalia nyumbani ni wapi na nikapata njia rahisi ya kufika nyumbani. Nikiwa juu ya mti ule, tazama, niliona mji, nilipaona nyumbani kwa mbali sana, na pale nikapata njia rahisi ya kunifikisha nyumbani haraka. Unajua, siku hiyo nilikaa nikatafakari, nikajiona kwamba mimi ndiye nimefanya chaguo sahihi sana katika maamuzi ya wote wanne tuliokuwa katika msitu ule. Sawa, nilipata njia rahisi ya kufika nyumbani na nilifika salama mapema, na huenda nilikuwa nimefanya maamuzi sahihi. Lakini je, ni maamuzi sahihi kabisa? Sijui. Kwa sababu rafiki yangu wa kwanza aliyeenda kulia, kule alifika mbele na akakutana na kundi la watembea kwa miguu msituni. Akapata marafiki wapya, akapata uzoefu mpya. Na wale, kwa sababu alikuwa amechoka sana, wakampatia maji na wakatembea naye, wakamuonesha njia sahihi ya kurudi nyumbani. Rafiki yangu wa pili aliyeenda kushoto alitembea hatua kadhaa na mbele akakutana na mkulima ambaye alikuwa na shamba na alikuwa na mji katika msitu ule. Na kwa sababu muda ulikuwa umeenda sana, pale yule mkulima alimkaribisha kwake, akampa chakula, akamuhifadhi kwa usiku ule, na kesho yake asubuhi akamsindikiza na gari lake hadi nyumbani. Rafiki yangu yule watatu aliyeenda mbele akidhani kwamba ndiyo njia sahihi, kwa kweli alikuwa na njia ndefu sana ya kufika nyumbani. Na usiku ule alipambana na wanyama wakali. Alijifunza kupambana, alijifunza kustahimili maumivu na alipata uzoefu wa pekee. Lakini mwisho wa siku alifika nyumbani. Ndugu zangu, kila mtu ana mtihani wake katika maisha haya. Tumepewa mtihani wa maswali na wote tupo katika chumba cha mtihani, lakini kila mtu ana swali lake. Unajua, sio lazima uige biashara ambayo rafiki yako anaifanya ndipo utafanikiwa. Sio lazima uige mbinu ambazo mkulima mwenzako anazitumia katika kupanda mazao ndipo ambapo utafanikiwa. Hapana. Sio lazima ukuze watoto wako kama jirani yako anavyokuza. Hapana. Jifunze namna bora ya kukuza watoto wako. Na sio lazima mtoto wako awe kama mtoto wa jirani yako. Pambana na jitahidi sana kufanya maamuzi yako bila kuiga mtu yoyote. Maamuzi yako yatakufikisha katika hatima ambayo unakusudia. Na ukishachukua maamuzi hayo, usiogope, kuwa na imani, jiamini kwamba unaweza. Ni kweli unaweza. Utafika kwenye kile kijiji, lakini pale tu utapoamua kusimamia maamuzi yako.